Mambo vipi mwana SnS, kama kawaida tunaendelea na chambuzi zetu katika meza ya uchambuzi hapa Simulizi na Sauti. Sasa nataka tuangalie moja la jambo ambalo watu wengi wamekuwa wanajiuliza, na kusema kweli unaweza ukasema ni kama zile story ambazo kuna muda huwa tunasema ni wengine wanaita kama matango pori ama stori za kahawa. Lakini ni jambo ambalo linaongelewa, nikasema tulijadili tuone ukweli wake ni upi. Je, ni kweli hicho kinachosemwa? Na pia lilianzia pale lilipata ile tunasema nguvu zaidi, tunasema kule nchini Afghanistan kwenye ubalozi wa IRAN wa Afghanistan, ambapo waliposti na kusema kwamba baada ya IRAN kushambulia kituo kile kituo cha kupandisha mawingu. Najaribu kutafuta lugha nzuri ya Kiswahili hapo kwa sababu hiyo huwa inaitwa cloud seeding, ambayo inakopo ni tukio ambalo linafanyika maalum kwa ajili ya kufanya mawingu sehemu ambao hata mvua haiwezi kunyesha basi mvua inyeshe. Kwa hiyo ni mchakato maalum ambao kuna kemikali inayomwagwa pale, ambayo hiyo kemikali inayodondoshewa kwenye mawingu. Nafahamu haya mawingu yaliyopo labda unaweza kukuta hapo kilomita 2 kutokea hapa. Kwa hiyo ndege inatakiwa ipande juu zaidi. Wale wasafiri na ndege wanafahamu kuna level ukishafika mawingu unakuwa umeacha yenyewe yanakuwa yako chini. Sasa yale mawingu kama sehemu haina mvua kwa muda mrefu yanaweza yakafanyiwa huu mchakato wa cloud seeding yakazalisha hiyo mvua. Sasa IRAN wakawa ule ubalozi pale Afghanistan kuna jambo kwa umeongea, lakini baadaye ukafuta kwa sababu ile post walioiweka ilikuwa inafikirisha kwamba baada ya kushambulia IRAN kushambulia kituo cha cloud seeding, yani huu mchakato wa kuotesha mawingu ama kurutubisha mawingu, baada ya kuwa kimeshambuliwa, hali ya hewa IRAN imebadilika baada ya miaka mingi sana. Mvua imenyesha, joto limeshuka kwa nasema kwa nyuzi joto 5, tena ilitumika IRAN na Iraq. Sasa hii imefikirisha sana, na vyombo vikubwa kama DW wameenda mbali na wenyewe wakajaribu kuichambua, je, hiyo ina ukweli, hiyo imekaa vipi? Na mimi binafsi yangu nikajaribu kuchimba, naona pia kuna mtu alikuja kwenye DM yangu ya Chimasubi akaniuliza hilo, na nikaona mbona hili jambo linafikirisha sana kwamba baada ya Marekani kuanza kushambulia tu kambi za baada ya IRAN kushambulia kambi za Marekani, mvua imenyesha nchini IRAN. Sasa IRAN imekopo ina ukame wa muda mrefu sana, licha ya mwaka 2025 kuwa walipata pia mafuriko, lakini walikaa muda mrefu sana bila ukame, na hiyo iliwaletea shida sana kwa sababu vyanzo vyao vya mapato, vyanzo vyao vya maji vile vya asili, mito viliweza kukauka vibaya. Uzalishaji wa umeme napo ukawa umeweza kushuka. IRAN wana vyanzo vingi sana katika uzalishaji wao nishati, wana gesi, wana maji, dams zile ndo hiyo wanaita hydroelectric, uzalishaji wa umeme wa maji. Hiyo moja kwa moja panapokuwa na ukame huwa inaathirika hata hapa kwetu. Kwa hiyo IRAN walikutana na hiyo changamoto ya ukame uliopitiliza kwa muda mrefu sana, lakini changamoto sasa ambayo ikabidi mimi nifuatilie kuona je, hili lina ukweli, na kusema kweli mimi naweza nikaona hapo ni 50 kwa 50. Kwa nini? Kwa sababu kweli hali ya hewa nchini IRAN imebadilika. Wengine wakaenda mbali wakasema kwamba mpaka imeanza kusnow. Sasa hapo unaweza ukasema IRAN ni nchi ambayo ni kubwa sana. Inapakana na Ulaya, inapakana na jangwa. Yani ni kama mchanganyiko kwamba IRAN imegawanyika na ina milima tunasema mikubwa, tulikuwa tunabishana siku moja, lakini ni kweli milima haizidi mlima Kilimanjaro, lakini inakaribiana, unakuta sometimes imezidiwa yani kidogo sana. Wana baadhi ya milima ambayo ina urefu huo, lakini ni milima ambayo ya miambao ile. Unajua milima inavyokuwa ina influence pia hali ya hewa. Kwa hiyo yapo maeneo pia IRAN inasema ina hali zote nne ambazo watu wamezisoma kwenye jiografia, sijui autumn, spring, summer, winter, zile hali zote ndani ya nchi ya IRAN zipo. Inategemea tu ni eneo gani ndani ya nchi ya IRAN. Kwa hiyo yapo maeneo yanapaka, inatokea kuna kipindi paka snow inadondoka. Ama unaweza ukasema yale tunasema ndo winter yenyewe yale, tunasema snow hii tunaita kama barafu ama saruji. Na ukitaka uone hata hapa Tanzania tuna hiyo bahati sisi.
Yapo maeneo hapa hapa Tanzania ambayo yana bahati hiyo, sio kote. Huwezi ukaenda Tabora ukakuta snow inadondoka, hapana. Japokuwa kutakuja kipindi cha baridi ambayo ni kali, lakini haiwezi ikadondoka. Lakini ukienda maeneo kama Njombe wanavyosema, mimi sijawahi kushuhudia, wanasema kuna kipindi baridi inakuwa kali, yani kama Ulaya, hata kama snow haitodondoka, lakini maji yanaweza hata yakaganda. Lakini ukienda Lushoto kama Ulaya wanavyosema, hayo maeneo ni yamebarikiwa. Kwa hata hapa Tanzania ziko hali hizo, unaweza kukuta hali fulani, lakini yako maeneo Tanzania kama jangwa, yani hayana tofauti na tena yanaitwa, yana ile tunaitwa kama ukisoma climates kwenye jiografia, zile aina za climates unakuta yenyewe tunasema yako yana hiyo semi arid, yani kama jangwa. Dodoma mfano hapo, unajua jangwa, hali joto mchana, usiku baridi, zile ni hali za kijangwa jangwa, hata vegetation yake inaathiriwa pia, ama maji, nasema aina ya vitu vinavyoota vegetation na majani, miti na vitu vingine vinaathiriwa kutokana na hali hiyo. Sasa Iran pia ni nchi ambayo ni pana, ina hayo mazingira, kuna sehemu zina kama jangwa, kuna hivi, lakini huu ukame ulikopo ni collective sana. Sasa baada ya kuwa wamefanya haya mashambulizi ya hivi karibuni, hatuna uhakika sana. Mimi binafsi yangu sina uhakika sana, lakini kwa research ambayo nimefanya, kile kituo ambacho Iran wanasema kwamba walikishambulia, licha kwamba bado hamna ushahidi sana kama kilishambuliwa, lakini hata kama kilishambuliwa, inasemwa ni kituo ambacho kilikuwa kinahusika na cloud seeding. Sasa cloud seeding haihusiani chochote, labda ukifanya cloud seeding itokee cloud seeding labda itokee hapa nchi, yani kufanya cloud seeding mvua inyeshe UAE, cloud seeding kama cloud seeding haiwezi ikaathiri mvua inyeshe labda Iran ama isinyeshe. Sasa nasema hivyo kwa sababu hatujui. Unajua dunia imebadilika sana katika teknolojia, vitu vimebadilika sana. Nyinyi mnaweza mkawa mmeishia hapo, lakini watu wameishafika mbali sana kiteknolojia. Kwa hiyo pengine labda ipo njia ambayo hao wenzetu labda waliigundua wao, ambayo inaweza ikaathiri hali ya hewa ya sehemu nyingine. Pengine wapo labda waligundua, kwa sababu ili upate ukame nini kinatakiwa kitokee? Si ni mvua isinyeshe. Mvua isiponyesha kwa muda mrefu, mwisho wa siku mtapata ukame. Hapo nimekumbuka huu kwetu pia huwa kuna mbinu zile za kienyeji. Tumekuwa sisi tunapotokea huku mikoa yetu tulipotokea Tabora, sijajua mkoa wako wewe ambao unatokea, kwa wale ambao wako Tanzania au East Africa, unakuta kuna michezo ile inasema kwamba mvua inafungwa. Watu wana vitu vyao vya kiasili wanaweza wakafanya, sijui ungo unafanywa nini na vitu vitu, na kulikuwa kuna wataalam kabisa, labda kuna harusi fulani, lakini na ile imeingia mpaka kwenye perception za mitaani. Unaweza ukakuta wingu limetinga kubwa sana, alafu mvua ikavurugika. Utasikia wazee wanasema, ah, hii ishavurugwa hii mvua imeishavurugwa kabisa hii, ona imepeperuka. Umeona? Lakini unakuta sasa imeingia kwenye perception. Na hata kuna baadhi ya miradi pia labda ikifanyika katika baadhi ya maeneo unakuta watu wanasema, ah, hawa wanavuruga mvua. Kwa hiyo the point yangu ni nini? Hiyo sasa ni kiasili, umeona? Kiasili ni kwamba kuna watu labda walikuwa wana huo ujuzi, lakini tunakuja sasa kiteknolojia, labda wenzetu wana teknolojia ambayo wamegundua kwamba ili mvua isinyeshe sehemu fulani, ninachohitaji ili nipate nchi fulani iwe na ukame, iwe na hali ngumu, kwa sababu asikwambie mtu, leo tunaongelea mafuta, tunaongelea bidhaa nyingine, lakini moja ya kitu ambacho ni muhimu pengine kuliko hata dhahabu, kuliko mafuta ni maji. Maji ni yana umuhimu sana. Yanapokosekana maji yana athari kubwa, maanake kilimo hakiwezi kufanyika, mtapata baa la njaa ama famine, ama sijui pronunciation hapo, wengine mna pronounce vipi, lakini famine, ile ukame, bala, ukame ukitokea kunatokea baa la njaa. Sasa likishatokea baa la njaa, moja kwa moja nchi inaathiriwa. Sasa pengine ni kweli labda Israel kwa sababu wanashirikiana na UAE na Saudi Arabia, pengine labda walikuja na namna wao ama mbinu ama hata UAE wenyewe ama Marekani labda pengine, sijui, lakini si wala sipigii mstari hapo, lakini hiko ndicho kilichotokea nchini Iran. Maybe coincidence kwamba baada ya kushambuliwa mvua zimeanza kunyesha, lakini wewe mwenyewe mwana SnS unaweza ukawa una maoni Pengine ambao unahisi, lakini mimi uchambuzi wangu ndo hupo hapo. Nimefuatilia, wataalamu wanasema kama kituo kilichochambuliwa ni cha cloud seeding, ama huo mchakato ambao nimeuelezea, basi cloud seeding haihusiani. Cloud seeding yani kurutubisha mawingu yanyeshe mvua Tanzania hakuathiri yanyeshe mvua Kenya. Kwa hiyo kama ipo kitu ilifanyika, yapo mambo yalifanyika, basi ni kitu ambayo bado dunia haifahamu na hajui hiyo kitu inafanyikaje bado. Kwa hiyo pengine kweli ilifanyika na pengine kweli baada ya labda hiyo mitambo ama vitu vilivyokuwa vinahusika kuchepusha kama ni hayo mawingu na vitu vingine, pengine labda kweli labda yalikuwa yapo hapo, pengine baada ya mashambulizi ya IRAN, pengine kweli ilikuwa ipo na ndio maana tunaona hali ya hewa imebadilika. Yote yanawezekana. Kwa hiyo niweke nukta hapo katika hii segment ya uchambuzi. Niseme tu asante sana kwa kuwa nami. Instagram natumia jina la Chimasubi, Chimasubi. Endelea kubaki nasi Simulizi na Sauti.